Niliongea interview iliyopita kwamba Diamond anatumia nyota ya Zuchu. Kwa Diamond hawezi kuruhusu Zuchu aondoke. Hawezi. Yaani hawezi ruhusu Zuchu aondoke. Unaona? Zuchu pale kashafungwa akili. Hawezi kwenda popote. Ila ategemee ndoa. Hakuna ndoa. Ndoa. Hey, siku akifunga ndoa. Niliwaambia mje mkate wa mguu siku akifunga ndoa.
Hakika.
Hawezi funga ndoa. Wanachezeana tu.
Sasa hiki walichokifanya cha kusema kwamba tumeachana mpaka wakaimba hadi nyimbo kwamba tumeachana, hii ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Kutengeneza hizi kwa ajili ya hizi nyimbo ambazo zimetolewa sasa hivi ili ziweze kutembea.
Sio hivyo, waligombana. Hapo kidogo waligombana. Walivyogombana ndo Zuchu wakawa sasa Diamond amekaa zake kimya. Zuchu naye nilikwambia hawezi kutoka kwa Diamond. Zuchu akajishusha kwa Diamond akamwomba msamaha. Yule mwanamke king'ang'anizi. Unajua king'ang'anizi? Kwa sababu akili yake ishafungwa, Diamond ashamfunga akili. Na Diamond Zuchu alivyomwomba msamaha, akamsamehe, akasema ili huyu akiondoka ataondoka na nyota yangu na atatoka WCB. Unaona, hela hazitaingia. Cha kufanya akamsamehe. Baada ya kumsamehe Zuchu ndio hivyo, lakini Zuchu ajue akili yake hapo ishafungwa, nyota yake inatumika.
Tumeona kwenye birthday ya Zuchu bwana Diamond wanapeana malavidavi ya maana kweli kweli. Kama ilikuwa wamechukiana, si labda wangekaa mbaya, hata Diamond pengine asingehudhuria hiyo birthday yake.
Nani? Nani? Hey.
Anampenda bwana.
Diamond ampende Zuchu. Hicho king'ang'anizi, Diamond ampende hicho king'ang'anizi.
Wanasema kuna watu wanasema kwamba Zuchu yeye katika upande wa pale 6 kwa 6 kuna vitu anavifanya bwana mpaka Diamond anapagawa.
Huyo. Anapaka. Nyie bwana.
Yaani lile umbo lile linatoa vitu.
Mimi sitaki kuongea sana, nikiongea sana hapa nitaonekana mbea. Mimi sitaki kuongea sana. Yule king'ang'anizi. Mama Diamond mwenyewe hamtaki.
Wote.
Mama Dangote hamtaki. Isma hamtaki. Familia yote nzima haimtaki Zuchu, lakini king'ang'anizi, kuto kujipendekeza kwa wazazi, kwa dada mtu, kwenda kujipikisha. Hatakiwi. Ila Diamond mama anaona kwa sababu mtoto wangu yeye pale yupo kwa sababu anatumia nyota, hana la kusema, ananyamaza kimya. Lakini mama Dangote atakage hata kuona hata sura ya Zuchu. Hampendi. King'ang'anizi hicho kimwanamke. Ndio maana kinenepi.
Kwani Zuchu wewe unamuonaje kwanza? Unamuona yule kwamba ni mng'ang'anizi, kwamba ana uwezo wa kusema kwamba anaweza kujimudu mwenyewe au ni kitu gani?
Ana uwezo gani?
Msanii mkubwa yule.
Diamond anamlipia kila kitu Zuchu. Mpaka apartment anayokaa Diamond anamlipia. Gari hiyo milioni 15 hiyo.
Lakini wanakwambia kule kwao Zanzibar kuna magari na magari kibao yanafanya biashara kule ya kwake Zuchu.
Ah, wapi? Hivi unajua asilimia kubwa ya wasanii hapa Bongo, vitu ambavyo wanaonyesha kwenye mitandao, nyumba nini manini, maofisi manini, sio vyao. Kuna watu wakubwa wapo. Huyo mtu anakuambia kwa sababu huyu ni msanii, kioo cha jamii, na mwachia yeye ijulikane ni yake, ili amtangazie aingize pesa, lakini sio yake. Kuna watu wakubwa wako nyuma yao, wao ndo wenye hizo mali, lakini wasanii wengi hawana chochote, walala hoi tu, wanjaa hawa, hawana chochote. Mambo ni mambo tu ya drama kwenye mitandao huko, kuongea tu, kufeki maisha, hawana chochote. Sijui makampuni, nimefungua ofisi, sijui kampuni kubwa, sio zao. Kuna mtu yupo nyuma mwenye hiyo ofisi, mwenye hiyo kampuni.
Lakini kuhusiana na mapenzi anayopewa Diamond kwa Zuchu, Zuchu mara nyingine anakuwa na posti akiwa na yeye na Diamond, kuna vitu anakuwa wanafanya huko ndani ndani. Kweli wangekuwa hawapendani angekuwa anaonyesha vitu kama vile sana, Diamond angekuwa anajizibia kupata wanawake wengine,
Zuchu. We, mimi nikwambia wewe hujui nyingi. Zuchu anapigwa matukio na Diamond. Anapigwa matukio ya kila aina.
kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya nje ya
Hivi hivi una habari kama alimfumania Diamond na mwanamke mmoja Vixen mmoja? Una habari?
nasema
Alimfumania na Vixen. Zuchu alimfumania Diamond na Vixen, ndio maana wakagombana ugomvi wa juzi.
sasa ikaweje?
Si ndio hapo Zuchu akanuna.
Alivyonuna akasema yeye amechoka kuvumilia, akanuna.
Akasema amechoka kuvumilia.
Diamond akamwambia nuna, utajua, si anajua hawezi kwenda mahali uboya. Akarudi akaomba msamaha. Diamond akamsamea, akaendelea hapo. Lakini Zuchu kila siku, kila wakati anamfumania Diamond na kila aina tofauti ya wanawake, mwembamba, mnene, mrefu. Diamond hapendi vimbaumbau.
Unadhani wataweza kuvumilia kuishi kwa muda mrefu kama penzi ya maigizo kama hayo?
Amna kitu.
Kwamba hawezi kudumu muda mrefu?
Mimi nakwambiaje? Mniite mje, yani mbwa mimi, mbwa mimi.
Wewe tena.
Mbwa mimi. Diamond akimoa Zuchu, mbwa mimi. Mnikate mguu.
Yaani tukuite nini? Tukate mguu, tukuite nini?
Mbwa mimi Diamond.
Tukuite mbwa wewe.
Mbwa mimi Diamond akimoa Zuchu. Akimoa Zuchu, mnikate mguu. Hawezi. Nakwambia hawezi.
Kwa nini sasa Zuchu hataki kuzaa na Diamond, kwamba labda hazae naye ili aweze kuwa na damu yake labda? Unadhani kwa nini Zuchu afanye hivyo?
Diamond hawezi zaa na Zuchu. Hataki, ameshamwambia Zuchu sitaki uzae. Kwa sababu akizaa naye Zuchu atamng'ang'ania, atalazimisha olewe. Kwa hiyo Diamond akamwambia yaani nakupa masharti kwenye mahusiano yako, nakupa masharti. Na masharti yenyewe sitaki ushike mimba.
Inawezekana Diamond
Zuchu anajua hiyo ni sharti alopewa. Akishika mimba anaachwa moja kwa moja, hakuna kusameana, hakuna kurudiana.
sio kwamba ndo atapata nafasi ya kukaa naye kabisa moja kwa moja.
Wapi? Kwani Diamond anamtaka? Hamna, hatakiwi mtu hapa. Hatakiwi mtu.
Sasa kwani Zuchu asitumie akili hiyo labda kwamba ili ambane Diamond azae naye?
Ana akili hiyo. Kashafungwa akili, ana akili hiyo. Akili ana.
Zuchu kauli yake alizungumza akiwa stejini kabisa, asema mimi siwezi kuzaa na wewe mpaka tufunge ndoa.
Hamna, ni Diamond ndo hataki. Hataki. Wewe umeona yule msichana ana akili yule?
Nazo bwana, kwani asiwe nazo?
Wewe unaona ana akili yule Zuchu?
Nazo.
Ni kitu gani kile amekitoa?
Nini wimbo wake au?
Ule ni wimbo. Katika wimbo ule ni wimbo. Ashindwe katika jina la Yesu, pepo chafu. Ile ni nyimbo, ile video pepo, video ya kishetani.
Huyo wimbo wa Zuchu wa Antena.
Ile ni video. Sitaki hata kuisikiliza hiyo video ya mashetani. Shindwe, shindwe kwa jina la Yesu.
Inaogopesha kuiangalia eh?
Usiku hulali.
Wewe.
Anasapoti nguvu za giza. Yeye na director wake wote akili zao hamna antena. Wanasapoti nguvu za giza. Alafu nyimbo yenyewe video wamekopi kwa msanii wa Marekani.
Zile style zotumia zote ni za kukopi.
Zote wamekopi pale. Yaani wamekopi zote. Hamna chao pale walichobuni.
Ina maana sasa kwa nini ameamua kufanya vile, kutengenezea video namna ile? Ni kwamba ameamua kubadilisha ladha ya Tanzania ili ionekane kwamba labda kapanda juu zaidi au nini?
Kubadilisha ladha wapi? Anasapoti mashetani. Yule ndo maana nakwambia Diamond anamtumia na kashamuingiza huko kwenye Freemason.
Kwani unafikiri ni Freemason ile?
Zuchu ni anatumia mambo nguvu za giza. Oh.
Uwezo wake bwana.
Ana uwezo gani?
Uimbaji mzuri.
Ana uimbaji gani Zuchu? Zuchu anaweza kumkutia nani kwa kuimba? Ana sauti gani za kuimba? Zuchu anaimba wapi? Wewe mtu mwenye akili timamu anaweza akakaa akamsikiliza Zuchu? Mtu mwenye akili timamu hawezi akakaa anasikiliza nyimbo ya Zuchu hata siku moja. Hawa vijana vijana tu wa 2000 ndo wanasikiliza nyimbo za Zuchu. Mtu mwenye akili timamu anakaa anasikiliza nyimbo zenye ladha.
Unajua ili ukubalike pale WCB ni mpaka uwe mzuri sana.
WCB hao wote wanapotea. Diamond mwenyewe anaimba tu ngonjera, hakuna nyimbo anaimba. Anaimba tu ngonjera huyo.
Wewe. Wengi wanasema kwamba ili uwepo katika lebo ya WCB pale ni mpaka uwe unajua kuimba vizuri.
Hamna. Hamna mtu anajua pale. Diamond mwenyewe anaandikiwa nyimbo.
Andikiwa nani bwana?
Angalia Alikiba. Wale Alikiba, watu wenye akili ndo wanamsikiliza Alikiba na Nandy. Watu wenye akili timamu ndo wanamsikiliza akili Alikiba na Nandy. Nyimbo zao zina ushawishi na wa kukufunza wewe. Lakini nyimbo akina Zuchu na Diamond ina ushawishi gani wa kukufunza? Wanaongea tu matusi matusi huko ndani. Wanafunza nini jamii?
Sisi tunaona nyimbo zao zinatembea sana, zinaenda mbali kwa siku, ndani ya siku mbili watu milioni nao wanaangalia.
Sikiliza mtangazaji, wanafundisha nini nani? Wanafundisha nini jamii? Nyimbo ya Zuchu ya Diamond wanafundisha nini? Watu kama Mbosso anavyoimba matusi. Wanafundisha nini watoto? Eh? Zuchu pale anayotoa yale maneno kule ni matusi ya mafumbo. Wanafundisha nini watoto? Watoto wanaanza kuimba imba kama kuna hii nyimbo yake ilitoa nini inaitwaje?
Hani hao?
Anafundisha nini watoto? Wewe ushaona Alikiba ametoa nyimbo ambayo ina mafumbo ya matusi? Ushaona nyimbo ya Alikiba?
Ndio maana hawavumi nini?
We, Alikiba vumi.
Kama hawavumi hivi.
Watu ambao hawana akili timamu ndio wanamsikiliza Zuchu. Lakini watu wenye akili timamu hawawezi msikiliza Zuchu.
Kwa hiyo zile video za Zuchu na Diamond hawezi kuzifungua mbele za wazazi wako kama unaangalia pamoja.
Unafunguaje? Unafunguaje? Huwezi play mbele ya familia, lakini nyimbo ya Alikiba, nyimbo ya Nandy unaweza kuplay sehemu hata mko na familia mmekaa hapo. Alafu unajua wale wanaiba viewers, wanaongeza, wana boost viewers. Kina Diamond, WCB ni wakora, wana boost viewers, wakora sana. He.
Sio kwamba wanakubalika.
Wapi nani anakubali? Hakuna mtu yote anakubali, wana boost viewers. Kama una habari, habari ndo hiyo. Nimemaliza.
Ji, leo umezungumza ya ndani sana.
Wewe tu ndo unitafute mimi na ndani ndani kibao kede kede.
Baada ya hapa kuna watu wataenda kucomment, watakutukana. Vipi kwa upande wao unawazungumziaje wanaokufuatilia wewe?
Asa mimi naogopa. Hawanilishi wanivishi. Mimi naogopa nini? Amna mimi mtu anayenilisha ananivisha nimwogope. Hakuna mtu anayemwogopa. Watukane. Mtu paka unaenda kucomment unanitukana pale. Ni kwamba unanikubali. Unakubali ninachoongea. Tukana. Mimi sijali.
Kuna watu wanatamani ku DM kujua kwanza unatumia mitandao jina gani katika Insta, Facebook, ili watu waweze kuja kukupa maua yako kwa kazi unayoifanya ya kuwapa material.
Mimi natumia Instagram, TikTok, natumia jina langu moja tu, Official Jivan. Pia kunipata, mimi napatikana Manzese. Manzese Bakhresa, kituo cha mwendo kasi hapa. Ukija, unakuja utanikuta dukani kwangu na kuhudumia. Yani na mjali customer anayekuja. Unaona? Vitu mbalimbali tena, yani vitu mbalimbali vya kumpendezesha nyumba yake, mapazia, mashuka, makapeti, maduveti, mavyombo, kila aina ya vitu vyote vya maua. Mwanamke urembo, maua ndani. Mwanamke unaishije una pazia nzuri? Mwanamke unaishije una carpet? Huna maua, eh? Flower za kuvutia. Huna shuka, unatandika kila siku shuka imekaa miaka 7, miaka 8. Shuka ubadilishi. Njoo nunua shuka, njoo nunua carpet, njoo nunua bed sofa, badilisha bed cover za kuzuia mikojo watoto. Sio mtu unaingia chumbani ndani huko unakuta kitanda kinatoa harufu mikojo ya watoto. Kitanda, bed cover zangu hazitoi mikojo, hazivujishi takataka yote ya maji nini, hakuna. Ukilazisha hapo haipitishi aina yoyote takataka yoyote. Unaona, ikichafuka unalitoa unalifua.
Wow.
Nyumba linanukia perfume, nyumba hainuki mikojo ya watoto. Jamani, karibuni sana Manzese Bakhresa, mkabala na kituo cha mwendo kasi. Utanipata. Ukiuliza tu kwa Jivan, unakuja unanikuta nimejaa tele. Karibuni sana customers jamani. Msinichambe, msinitukane.